Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuchezwa katika dimba la Mkapa siku ya Alhamis na Azam ndio wenyeji katika mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Jumaa Mgunda Magadiola Mnene, kwa upande wake ameweza kutamba na kusema kwamba kuelekea katika mchezo huu basi Simba wanahitaji kupata ushindi ili waweze kurejea kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ukiangalia msimamo kwa sasa unaonyesha timu ya Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro ndio wanaoongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 9, wana alama 15, lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 6, wameshinda michezo 4. Simba Sports Club wamedraw michezo miwili. Simba ana alama 14 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa masimu wao Yanga Sports Club wao wapo nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 6, wana alama 14. Lakini kwa upande wa Azam ambao wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 7, basi Azam ameshinda michezo 3, amesare michezo miwili na kupoteza michezo miwili, ana alama 11 zinazomfanya kukamata nafasi ya 8 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kuelekea katika mchezo huu timu hizi zimekutana mara 18. Katika mara 18 ambazo wamekutana, Simba ndiye anaongoza kwa kushinda akiwa ameshinda michezo 7, huku Azam yeye akishinda michezo 3 na sare wameweza kutoa sare 8. Lakini msimu uliomalizika ni msimu wa mwaka 2021 2022, klabu hizi zilikutana mara tatu kunako fainali ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar na michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Na katika michezo hii miwili Simba alifanikiwa kushinda mchezo wa kwanza akishinda bao 2-1 katika uwanja ule wa Taifa. Lakini katika fainali ya Mapinduzi Cup Simba alifanikiwa kushinda kwa goli 1-0. Lakini katika mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika 2021 2022 uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex, timu hizi ziliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kutana na Azam kinaumana kweli kweli, ni mzizima debi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo unaona kutazama ni mchezo mzuri. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Jumaa Mgunda, ambaye mpaka sasa ameweka rekodi ya kuto kupoteza mchezo hata mmoja, basi ameweza kukitangaza kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Azam Football Club. Kama kawaida atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu Jumaa Mgunda anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa Aishi Salum Manula. Ama Manula ni miongoni mwa golikipa ambao wanafanya poa sana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa mabeki wanne ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda, huku namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala au ndio team captain katika kikosi hiki. Namba 4 atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, huku namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Manula. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa juu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kama ifuatavyo. Namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, huku namba 8 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin. Na mawinga washambuliaji watatu wa juu wa klabu ya soka Simba, namba 10 atakwenda kuanza Mwamba Lusaka Clatous Chama, huku namba 7 wake atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Kibu Denis, na nambari 11 ni Augustine Okrah the Magic. Lakini kwa upande wa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kusimama ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Moses Phiri. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. E bwana, kwa kikosi hiki nenda eneo la comment ka comment, Simba itashinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.